Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for those who are tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are subscribing and even for those who are coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi, and just like I said that I am back. Nimerudi break. And so guys, I know everybody is happy just like I am happy. Yesterday I said that I'm happy sababu Njagi amepatikana na sikuwa nimesikiza hiyo video yote guys, niliwaambia sijapata time ya kuweza kusikiza hizo video zote, ni venye nazienda through tena. And so we are really happy na najua everybody's heart is smiling after tumeona Njagi and Njagi is happy. And so guys, what I would like to tell you ni tufurahie tumempata akiwa hai, tufurahie tunamuona ni mzima, tuache kulia sana sababu ya kazi, sababu tunajua mahali Njagi alikuwa na tunajua kwenye Mungu ameokoa Njagi. If guys I can take you back, tunajua Njagi ni mtu alikuwa na familia, ni mtu mwenye alikuwa na mke mzuri sana, ni mtu tunajua alikuwa na mtoto, ni mtu tunajua alikuwa na mali yake. But guys, tukikuja kuangalia kwenye Mungu aliweza kutoa Njagi na chenye alikuwa anafanya during that time, na saa hii mahali Mungu ameweza kumuokoa, tunaona that Njagi ni mtu mwenye anaenda mbali. Njagi ni mtu mwenye bado Mungu anatuonyesha ako na haja na yeye. So tusilie sana sababu ya kazi. Acha tuambie Mungu asante sababu ameweza kumuokoa na tumempata akiwa hai. Then after that tulilie Mungu sasa aweze kumrejesha kwa kazi yake. So tukiangalia saa hii Njagi tunajua nyumba yake iliweza kwenda na hawa magaidi. But we know that God is coming to restore him. Sababu tunajua Mungu ako na haja na Njagi. Wenye tulianza kasafari ka Njagi pamoja na wenye bado tuko na wao saa hii, they can tell, they can testify that Mungu ako na haja na Njagi. But guys, the mistake yenye naona ama venye ningetaka Senior Dave learn to keep secret, although we have been complaining about this one much. Senior Dave, you need to be a secret keeper. But tukikuangalia wewe ni yule mtu you don't mind, ama ni venye ujuangi before ukuje kusema kitu, ama unakujanga kurealize after you have done it. Hiyo ni kitu yenye sijui. The reason as to why I'm saying this guys ni sababu okay, wamefanya vizuri, hawakuweza kuexpose kwao, hawakuweza kuexpose wako wapi. But just like I said to the previous video, hawa magaidi wanajua places mob. Once wameona the area, once wameona kule kuna majani, wameona kule kuna nini, they can guess the place. So that I'm saying, hiyo video haikuwa inahitaji kuletwa kwa mtandao saa hii, sababu tunajua wanamtafuta Njagi. Something else, Senior Dave, I don't see the reason as to why ulikuwa unasema ama umesema kwa video that Njagi ako kwao nyumbani. Hiyo jina tu kwao nyumbani, tunajua wale magaidi ni watu wako na pesa na wanaweza enda hivyo wapatane na mtu mwenyewe pia ni adui ya Njagi na hatujui, wamchotee kitu kidogo na aweze kuonyeshana kwa akina Njagi. Kitu ingine Senior Dave, saizi wale magaidi wamekuja kujua that wewe umejua mahali Njagi hako, na tunajua wale magaidi they don't mind, they don't care. So wale magaidi ni wenye wanaweza wakakukujia pia wewe uende utumie zile mandawa ama waende wakupe zile mandawa na uweze kutoa siri ya kuweza kuonyeshana Njagi yako wapi. And guys, we are not saying that to happen to Senior Dave because we are praying for them every day for God to protect them. But let Senior Dave mind about the life of the others. Mm? Acha alearn ku keep secret. Acha alearn wakati kama huu ni wa kuficha mambo mingi sana, sababu maisha ya hao watu iko hatarini. Ama mnaona aje watu wangu? Mm. Na tukiangalia Njagi, Njagi hayuko sawa. In fact, Njagi hayuko sawa. Na tukiangalia the life of Njagi mpaka mahali anafika ni mahali pia kunahitajika maombi, sababu you don't know ni nini kinaweza kuwa kinamfuata. Mm. Ni nini ambacho kinafuata Njagi? Mm.
Hakuna mtu anajuanga. You might think it normal, but kuna kasafari mtu anaendanga, unakuja unaona kale kasafari venye kanaenda sasa, hapa tunahitaji maombi. So we pray for Njagi and still we need Pastor Joshua to the family of Njagi aweze kuombea hii familia na aweze kuombea akina Njagi, aweze kuombea Njagi, sorry. So guys, I don't know what you see. Mimi nimeongea kulingana venye mimi mwenyewe naona na kulingana venye nimejua Njagi so far, so na kulingana venye namuona, sio ni kama ako sawa, sababu nasikia anaenda kuongeleshwa na Fredi na tunajua Fredi ni alimuokoa kule, anamwambia mimi sitaki maswali, anamuuliza kwa nini mnakuja kunisumbua. Whereas tumeona wakati wamepatana amewalaki vizuri sana akiwa amefurahia, but at the end of it ana complain, kwa nini mumekuja, kwa nini mnanisumbua? That means bado hajarecover. Bado anahitaji time. So guys, I'm happy to see Njagi ako healthy, anafurahia, tunaona anafanya kazi yake, na sio lazima uajiriwe na serikali guys ndio kuwa unafanya kazi. Kilimo pia inasaidia watu, kilimo pia inainua watu. So guys, for me I am really happy for Njagi na tuna hope everything will go on well. Ombi langu ni kila kitu kiende sawa pande ya Njagi and even pande ya Charles sitamsahau. Tuna hope pia atarecover. So guys, thank you so much to the comment section. Tulisema tulete positive comment, hatutaki negative point, hatutaki matusi. So guys, I am really happy and I appreciate you so much. Thank you so much for those who are coming back once more. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye. Nawapenda sana.